Kwani kuna shida hapo? There is no sin in a two adults engaging in adult stuff. There is nothing wrong with that. I don't know why you are making it ati kuna cheap women, expensive. There is no cheap woman, there is no expensive woman. Mnasikia? Wacheni niwaambie, kuma ikujangi na price tag. Ni hivyo tu. Now one thing I will tell you again is that when someone comes out to claim that the Kenyan women are cheap, what about the Russian guy? Because cheap goes for cheap. You can't say that the Kenyan women are cheap and the Russian guy is expensive. If the man was expensive, he would have gone to look for a member of parliament. Angeenda kutafuta kina Rispa Faith, akina nani, wale ma influencers wanaitwaje, ule mwenye anakuanga na matako kubwa Vera Sidika, angeenda kuwatafuta. He would have gone to look for bankers and rich women. Why did he not do that? Because he's cheap also. Unasikia kina Amber Ray. Kwa hivyo hiyo story yenu ya kupiga kelele hapa ati Kenyan women are cheap, cheap mkwa. Kwa akili zenu, very useless people. Let me tell you, it is normal to meet a man today for 1 minute, talk to them that 1 minute, accept whatever you want to talk about and go and be with that man, even if it's for 10 minutes, 15 minutes, malizane mtoke. It is normal. And people need to normalize that. Unasikia? People need to normalize that women have the power to do whatever they want to do with their bodies whenever, wherever, any day, anytime. Most of you want to judge women for choosing to use their bodies whatever they want to do. Hey, the only thing we should be discussing is if this man decided to violate the privacy of these women by recording them without them knowing. Hiyo tu. But mwanamke kwenda kukua na mwanaume, hiyo sio shida yetu, hiyo sio kitu ya kudiscuss. Ati mnajifanya hapa ati Russian guy. And I'm telling you, the only reason why you people are discussing the Russian guy is because ni mweupe. Unasikia? Tumekuwa na malaya wengi hapa. Tumekuwa na malaya wengi hapa hivi hata Kenya. Kama hatuna malaya wanaume, we Sabina Joy iko kwa nini? Sabina Joy iko mpaka members of parliament wanafikanga Sabina Joy, wanachukuanga wamama wenye wanauza njugu wanaendanga nao. Kwani ni kesho? Hey, have you not seen ministers being caught with watu wa kuuza njugu na kuchemsha mahindi? Mnajifanya hapa kwa nini? Nani wanaume? Kama watu eti tunaongelelea ati watu ko cheap, mbona tuko na Koinange? Ukienda Koinange unapata kina nani? Wale wanawake wako Koinange wanatega, huwa wanatega nini? Makuku. Si ni wanaume wanakuja huko? Kwendeni huko, ati mnajifanya hapa ati Kenyan women are cheap. These are things that happen every day. Si kuna wanaume wenye wanalalanga na wanawake wa sita hapa kila wiki? Si kuna wanaume hapa kwa TikTok wananyonga na wanawake wa 10 hapa kila wiki? Her own family was not protected. She let this person akaingia ndani ya familia yake. That is what happened. Na ndio maana sahi she's reaping the results of it all. I'm not lying to you. So she and I had told her before, she will need to go to therapy herself as Mwaheaven. Na kitu moja Mwaheaven anafaa kujifunza, Paulina, ni kuunderstand how to respond to mtoto wenu ambaye ako na kitu kama hiyo. Mimi ningekuwa Mwaheaven, ningefungua hata live kuaddress Kuki Heavens. Na kitu kingine ningefanya, ningemblock everywhere. Na kitu ya tatu ningefanya ni kuambia familia yangu kujua ya kwamba mimi na yeye tumemalizana kwa sasa. Ile siku nature itaturudisha pamoja, we will let nature take its course. For now, my family has to be protected. Hiyo ndio kitu anafaa kufanya. And she doesn't need to explain herself on social media. She doesn't need to explain herself to her husband. She doesn't need to respond to Kuki. Acha nikwambie Mwaheaven, kama wewe nyinyi ni mayatima na ulichukua role ya mama yako ukafunika Kuki even once, wacha nikwambie utapata your own protection. Sikudanganyi. Na akiendelea, ye mwenyewe atapata kichapo chake, because wacha nikwambie, wazazi wetu huwa walali. The spirit of a dead mother is always alive and protects their children and also nurtures them. Nakwambia, sikudanganyi. Achia universe ifanye kazi yake wewe. Mimi nilikufundisha once na wewe hukusikia. Unatoa grace yako, unatoa grace, unatoa the grace yenye inafaa kukufunika na kukuprotect, inaenda kwa sababu unapigana vita ambazo sio zako. Umesikia? Vita vya yatima Wachia wazazi ambao wamelala, spirit yao ifanye kazi yao. I'm telling you, you are fighting a battle that you cannot win and don't get involved in it. Your mother died in your arms. Don't ever forget that. There is a special blessing that mothers leave to children that they die in their arms, kama ujui. Ile wakati spirit ya mamako inatokanga kama anakufa kwa mkono yako, kuna kitu una feel.
Yeah, very true.
Unaifeelingi hivi ni kama kibaridi kingine, Paulina. Ni kama baridi, ni kama kitu inaenda inashika hata mgongo yako. By the way, unaweza hata kugonjeka.
Yeah.
I'm telling you, when a mother is separating with their child, yani wanatoka from the world, yani wana separate wanaenda, kuna kitu inafanyikanga, there is a movement. And it is a heart moment, unafaa kujua power yenye mamako mzazi amekuachia. So wewe umekuwa ukipiga vita vya kiroho na hauna hiyo nguvu, sio vita vyako. Umesikia? You did your role, ukafika pale ulifika mwa heaven. Leave it at that. Achana na Cookie, stop fighting her. Nilikwambia you are older than her.
Yes, Dana, naweza kuongea kidogo? Naweza kuongea pole.
Ongea tu kidogo. Hata sikutaka uongee by the way mwa heaven.
Nile tu kuna kitu umeongea ndio nilikuwa nataka kukuambia.
Can I close this door?
No, listen, usinitoe ama unanitoa?
Sikutoi, niko hapa tu.
Aya, kuna kitu umeongea and it is a very big mistake I did. By this siwezi reply Cookie. Huyo nilimalizana na yeye venye tuliongea and I think I've never even talked anything about her and I will not. Kabisa, I will not. So the thing is, kuna kitu umeongea Diana, which is very true and it is my very big mistake I did. Na ninajuta because venye umesema, like, do you know that the beginning when I met my husband, nilimwambia mtu anaambia chali yake niko na mtoto. Mi niliambia bwanangu niko na mtoto na niko na ndugu zangu. Will you accept me? Kama utaki, mi niko na shida nyingi. Nilimwambia yani niko na shida nyingi. I swear Diana, and Cookie knows that. Ni kama nilibeba ndugu zangu ni mzigo wa kwangu. Unaona? And that is the biggest, biggest mistake I did. And let me reap what I saw. Because I came to realize siwezi kusatisfy binadamu. Unaona? Siwezi. Because my other siblings wananishukuru. The sister mwenye amenifollow polisi, she loves me, she's my sister. She's the one who we cry. Nilimpigia simu nikamwambia kuja usikie sister yako. Like she's my, unaelewa? And my other brother, those like, and my family, watu wanajua what is going on nanio, kwa sababu watu wanajua what I did. Whatever she's coming here, talk lies and everything, let her justify herself, it's okay. The thing I will tell you, my husband, I think juzi nilionyesha screenshot. Lastly, she talked with Nanio Cookie was 2017. My husband is a very quiet guy. And I did mistake because he warned me the first time Cookie came here. Alikuwa hataki arudi. Alikuwa tayari amemsoma. Nikamwambia no, she's my sister ni nini. I begged her. I begged my husband akarudi ya pili. Unaona?
Nani Mwa Heaven, you know why I was avoiding you talking?
And she knows.
Because I don't want to look like I've created a platform for you to explain yourself.
Yeah, nile tu ulikuwa unasema like my husband, she doesn't have any access na bwanangu.
Now I'm just trying to tell you, yeah, it's okay.
Niyo tu nilikuwa nimekuja kuclarify.
Kama hana access is fine. I just don't want you.
Never, she doesn't have, hata muulize penye yuko nani, if she has my husband's number.
That's okay. Yeah, it's okay. That's fine.
Nilimwambia itoe hivyo.
What I didn't want on my platform, my heaven, hold on.
She doesn't have.
I didn't want you to address anything like way more. I thought you were just gonna say something, that I don't want you to like, I don't want you to do that. It's not because sikuheshimu. It's because I don't want you to be put in a place of jeopardy where somebody needs to now come up and address. Mimi sitaki.
Yeah.
Mimi,
Hata nilikuwa sitaki ikuwe hivyo kabisa.
I was just making a statement and analyzing whatever is happening because I kind of I've walked that road before, so sikutaka ati uongee mingi. It's just to protect you because
Yeah, the only thing, just to know, this lady, she doesn't have any access. She has never talked to my husband.
okay, good, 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 Mohammed.
Never.
Perfect, perfect, perfect.
And my hubby is that kind of a man.
Wow.
He doesn't speak much. Unaona?
That's okay. Emma Heaven, you don't need to explain to us what kind of hobby you have.
Yes.
You're fine. It's okay.
Sawa? Mi nilikuwa tunaongea tuna analyze tu, sikuwa nataka upande hapa, ni vile tu kwa heshima yangu because I didn't know what you wanted to say. I didn't want to kunini, so it's okay. It's okay. We uta drop tu nimalize because sitaki ku seem like nimekuleta uaddress Cookie.
Sawa.
I'll just drop you for now.
Wacha nishuke, yani sawa.
Yeah, okay. Sawa. Because sikutaka nini, you know guys, sometimes when you're talking about an issue and then the person who's involved in the issue comes, inakuwa ngumu kuongelelea. Ama ni aje Paulina?
Yeah, it's so true.
Unajua? Yeah, so it becomes a bit difficult kuongelelea.
Yeah, and we were talking. I know.
'Cause hiyo ndio Floresa poa. Ndio si unajua mimi stakangi cause akishakuja hapa it means like ni kama nimempatia platform ya kuanza kuongelelea nani Cookie, which I don't want.
And it feel kinda awkward because hatutaweza ku call out the do's and don'ts and everything.
Exactly. So I don't want that to happen. And by the way, honestly, I do hope that these two people find therapy and find peace. They don't have to talk to each other. But the fact that they can stop talking about issues zao like online family, hizo vitu, wacha nikwambie Paulina, issues za family zinakuanga very triggering. Ziko very triggering.
And very draining at the same time.
Nyangina ngosiepe. Ziko very triggering. Kwanza wacha nikwambie, kama we ni orphan, kama sibling wako anakufanyia kitu, unakumbuka tu mama yako. Sikudanganya. Inakupeleka pale hivyo kwa kaburi, inakurudisha huko. Thank you so much Nyangi. That is what usually happens. So it's ndio maana naambianga watu wa TikTok, msiingiliange vitu zingine za familia. Cause hujui ni nini unafanya. Hujui ni, yani hujui una cause nini, especially kati ya siblings. Yani unaletanga mashetani zingine zenye they are so difficult to even keep away. Unaona? So and it's difficult to heal from the effects za vitu zishafanyika. Cause mtu akishakuja ashaongea, huwezi fix. You can't change anything.
Yeah.
You can't. So me I feel like hapa kwa TikTok ukiona madada wanapigana. Cause hapa TikTok ni kuna siku Paulina, wacha nijiongelele. For example, na sisemi kwa ubaya. Kuna vile TikTokers group ingine hapa ya TikTokers wanaonanga ati mimi ni kama mimi niko na issue sana na sijui biashara ya sistangu. I don't. The thing is, why do TikTokers find it important at the time eti wanataka kumpatia biashara lakini wanatumia jina yangu? For example, uko kwa platform yako unanichamba, alafu unataja jina dada yangu akuja pande kwa platform na unanichamba. Hiyo nini unafanya? Sio ni kama unataka kuleta nini rabsha, unagonganisha, unataka kuleta rabsha, unaelewa? So it's important, yani vitu kama hizo, unaelewa? Yani no need, hakuna haja. Kama watu familia tulikuwa tunaongelea sasa familia, stay away yaki. Wacheni familia zisort issue zao kama familia. You don't have nothing to do with it cause hakuna mtu hapa atataka familia yake iingiliwe. You cannot want your family to be interfered with. Unaona? Nyinyi ndio mkisikianga mtu ameingilia familia yenu mnataka kupiga nduru. You don't want that. So if you know you don't want your family to be touched, stay away from people's families. That's what I can tell you. You don't need to. Hakuna haja. Ukitaka biashara na mtu enda tu muinbox ukachukue kitu unataka. Why do you have to put it out there? Ni kama unataka kuaddress mtu kuonyesha kitu. You don't need to. Hakuna haja. Haya, nimesema huyo nilimtaja Paulina. I hope umenisikia. Nimeongelelea huyo na nimesema if she does not get help, those are some of the people we are losing here. Na nasema tena another person we are going to lose kwa hii platform very soon. Nimetaja watu wangapi? Tuko kwa namba 2? No, namba 3. Mtu wa nne, tuko mtu wa nne mwenye tunaenda ku we are going to lose Cindy.
Matatu tumetaja Diana Rose.
Yes.
Kuna mmoja mwenye tumetaja but hatuja articulate why umemtaja, that is Sandra.
Oh,
Because ya nani imekuwa wide kidogo, ya Cookie Heaven imekuwa wide. So kuna vile hatujaingia sana.
unataka uanze ama nieleze?
Unaweza anza then nichukulie hapo kwa Sandra.
I think Sandra's biggest issue is hana marafiki wazuri na pia pombe na madawa. Hiyo tu.
What about pressure?
Na one day, ndio maana nimekuambia one day Sandra ataenda kukunywa na hataamka, na mtapata ujumbe hapa tu TikTok. And then kuna kitu moja Sandra haelewi. Unajua, I love the fact that she's very open with the fact that she can be with men as she wants, but there is nothing as reckless as being sexually active when you're irresponsible. Irresponsible sexual behavior is very dangerous. Sikudanganyi. Irresponsible, reckless sexual behavior is very dangerous because hiyo ndo inakuanga number one killer ya wasichana hao wadogo wadogo. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Because hiyo sampuli ya Sandra kuhusu vile pia amekuwa akiongea inakuambia, yani kuna exposure ingine yenye ako nayo yenye inafanya anaweza kufanya vitu ambavyo ni za yani tatanisha, zile za kuchapwa vibakora, viboko, zile za kutumia madawa when you're engaging, zile za groupies, vitu kama hizo. And in that process, nakuambia ukiwa umelewa, it takes just one thing. Mtu hata anaweza kukushika tu shingo hivi vibaya na unaenda.
Ukweli.
Sikudanganyi. Unaona?
Ulisikia the other incident, Diana? Ulisikia the other incident yenye alitandikwa na chupa kwa magoti nyakati alikuwa Mombasa akilewa? Kuna siku yenye Sandra amevamiwa, sijui kama unajua.
Ah, sijui, I have no idea.
Kama sio
Hi, yes, Queen.
is it it was not Sandra, ilikuwa ni rafiki yake alienda kuprotect Sandra. Hiyo chupa ilikuwa iendee Sandra, alafu rafiki yake akaenda kumprotect yeye, ndo akapatikana na hiyo chupa ikamkata kwa magoti. So kuna hiyo incident pia ya kutafutwa kwa ground. Haujui ni kwa sababu ya nini anatafutwa kwa ground. You know, Sandra ni kasichana kadogo kazuri karembo at the same time, but sijui kama ni upbringing yake ilimfanya kawa hivyo ama ni nini inaendelea. Unaona hai
I think kitu inasumbua Sandra ni Sandra lives in a delusional world where anajiona ni kama ni big madam mwenye anaweza ku make connections na kutengeneza vitu make things work. Unanielewa? So and Sandra with her character, she always wants to take care of other people and to fix things.
Yeah.
Unaelewa? So hapo ndo kuna shida because of that she wants to go out of her way mpaka anajisahau yeye mwenyewe.
Yeah.
Unaelewa? Like Sandra is a very young and beautiful woman. Like in a normal setting, Sandra should not be 24/7 pombe 24/7. Like getting Sandra sober is very difficult. Mi mwenyewe nimejaribu kuongea na Sandra and I feel so sorry because she's a girl I like a lot. And I'm hoping that the people wenye huwa wanamuengage, thank you Esi Queen, wanaweza kuwa in a position ya kumsupport ili she does better for herself because she's very young. Unaona?
Yeah.
But unapata hapa kwa TikTok watu wanamtumia kama content. Akiwa amelewa, mtu anampandisha kwa live, anakuwa co-host, ati ana entertain viewers. It's very sad. Hiyo ni kutumia mtu ambaye hayuko in their sober mind, and that really shouldn't happen.
Yeah.
Unaelewa? So if that keeps on continuing in kuhusu hizo pombe zake, kuna siku atajipata pabaya na hiyo pombe na mihadarati, because I've noticed some kind of aggression when she's drunk.
Yeah.
Na siku moja ataenda ajibizane na mtu mbaya, mtu ampige pali pabaya and that's it. Ama aende na mwanaume mwingine mbaya amshike shingo and that's it, akose kupumua kufe, that's it.
Yeah.
Ama akunywe pombe pate alcohol poisoning na mihadarati na akose kuamka asubuhi akufe, that's it.
Yep.
Yeah, so huyo ni mtu mwingine yeah, I'm seeing that person again pia huko.
Haya, the next
I'm worried about that person too. Yeah. Unless kuna kitu ya kuongezea.
mgani?
Ulikuwa unataka kuongezea hapo kwa Sandra?
Hapana, kwa Sandra sitaongezea kitu yoyote. Mi naweza sema enyewe ni ukweli, tusipochunga tunaweza mlose, unanielewa? And sometimes watu wanamchukuanga kama content, wenye wanamchukuanga kama content wanajijua. We are not naming people hapa. Wenye wanachukuanga Cindy kama content wanajijua, badala wamuongeleshe, it's harder.
Nasikia alikuwa ameenda rehab Diana Rose, but akarelapse at the same time. There was a time alikuwa amepotea like some 2 weeks, like 3 weeks. Nasikia alikuwa amepelekwa rehabilitation, but unfortunately pombe bila discipline, bila watu wenye wako karibu na wewe, those friends, sometimes tunapatanga peer pressure from friends, you understand, Diana? So Sandra ended up karelapse and here we are here again. Ikitu tu tutamfanyia tu ni wishing her all the best, yeah. Alikuwa ameenda rehab kuoga.
Unajua kitu about rehab? Paulina, wacha nikwambie something about rehab. People like to talk about rehab, but they don't understand what rehab entails. Rehab is not just going to get help. Rehab is a choice. Umeamua maisha yako ni mbaya, unataka ichange. Yaani we mwenyewe ndio umejitolea, umechoka na maisha yako ya kukunywa na mihadarati na kila kitu. So wewe ndio unajitolea, ndio unaenda rehab. Rehab si watu kukuambia uende. Rehab ni kujitolea. Unajitolea kwa sababu umechoka, so ni uamuzi wako. So umeenda ukajiadmit, ukajipeleka pale kwa sababu you need help, you want to get yourself in a better place. But the problem with rehab ya siku hizi, watu wanalazimishwa kuenda. Mtu anaambiwa enda rehab, enda rehab. No, it should not be that way. Rehab should be voluntary. It should not be coerced. Unaelewa? Ndio maana umeona kuna watu wengine hapa pia wamerelapse hivi majuzi. Chekesha. Watu wametoka huko na macertificate lakini hakuna.
Hatutaji watu majina, hatutaji watu majina.
Yeah, so ndio nimesema, ndio maana unaona kuna watu wengine hapo pia wamefanya nini? Wamerelapse because ni kitu ambayo walifanya kwa sababu hawakukua wameamua kivyao ya kwamba wamechoka na hiyo maisha. Unaona? So hivyo. But there are a lot of people here wenye wako kwa hiyo sampuli. Thank you boss Jake, I love you. Au kwa hiyo sampuli na wataenda. Unaona? So otherwise the list is long, hatutamaliza leo, tutaendeleza hiyo siku ingine.
Hatutamaliza
Wacha niingie kwa mada ingine yenye nilikuwa nataka kuingilia Paulina. Paulina, mbona Wakenya tuko na unafiki? Mbona Wakenya tuko na ujinga, especially ikifika wakati wa wanawake? Guys, by the way, thank you all of you who are complimenting me for my dress. I appreciate when women compliment women. We don't get that as much. So thank you. I appreciate that. Asanteni. Thank you, thank you, thank you. Yeah, na nyonyo nazo zinakaa poa kabisa. Asanteni. Very soon nitawatolea nyonyo muone. Yeah. Thank you. I appreciate that. So I wanted to talk about this Russian guy a little bit, Paulina, if it's okay with you. Just my opinion about this Russian saga and the Russian guy, because I have taken my time now to listen and do all the recordings na videos na kila kitu. Unasikia? Nikasikia kila kitu na eh? Hebu mwanzo.
Thank you, boss. Tuweke wimbo kwa sababu hii topic ni wide.
Wacha niekee wamama wa Kenya.
Lakini hope Diana you are not hope you won't judge those ladies. Oh my goodness.
Ai, come on, mimi I'm pro women. What are you talking about? What are you talking about? Thank you, Siku.
Yeah, okay. Go on.
Wacha tuwekee wanawake wa Kenya wimbo koma.
Wimbo.
Wanawake wenye wanafaa, wanawake wa Kenya, the most confident women ever. Hapo hapo. Sasa, that was a dedication to the Kenyan women that had interactions with the Russian guy. First of all, let me say this, bila woga, bila anything, I think that Kenyan women are the most fearless and confident women I have ever known in the whole right world, by the way. Hebu tuwapigie makofi kidogo. Ngojeni.
Yeah.
Listen, because listen, let me tell you something. It takes courage for you to meet someone and go with them without being afraid. Unajua, those are fearless women. Hao ndio wale wanawake wenye walikuwa wanafaa kuenda kwa ile war ya Russia na Ukraine. Wakati Russia ilikuwa inakosa watu wa kwenda kupiga vita, kwa nini hawakukuja Kenya kuchukua Kenyan women? Because we are fearless. Hatuogopi kitu. Sisi ni wale wa we live once. Unasikia, kwani ni kesho? And mimi I have so much respect for confident women. Unasikia? There is nothing wrong with a woman meeting a man and accepting to go with that man to a room or a hotel or their home. Mmenisikia vizuri? There is nothing wrong with a woman meeting a man, meeting them, talking to them na kwenda kwa hoteli ama kwenda kulala na mwanaume. It is normal. Ni normal.
Diana G.
Ehe.
Maybe guys, 1.3 people, maybe mnasikia about Russian guy na maybe amjui ni nini li happen. Maybe Diana Rose watu wanasikia Russian guy na wajui. If kama kuna mtu yeyote mwenye ajui what happened, na naweza waletea tu short clips muone vile alikuwa na mingle with different women. But the good news is that ameshikwa kule Tokyo. I think kama haujajua.
Ameshukwa Tokyo. Hebu tungoje tusikie kama ni kweli.
Ameshikwa pande za Tokyo. Yeah, you can continue kwa wenye ati kuna wengine wanasema ati hatujui. Diana, take it.
So no, there is a Russian.
Alafu utanipatia commercial break.
Wacha niwapatie brief, just a brief. There is a Russian guy that came to Kenya, and then he was approaching Kenyan women, different Kenyan women, different settings, asking them if he could go with them. Unasikia, "Hi, how are you?" Unasikia, na wasichana walikuwa wanakubali, wanaenda na yeye kwa maroom or whatever, alafu walikuwa na warecord. It's not been brought out what he did with them, but kuna wenye walikuwa wanafua manguo, walikuwa wanafanya etc. Like ni kama kutega, unaona, like you go and you find someone and then unamuongelesha, anakubali, mnaenda na yeye. So that's what the Russian guy was doing. So he ended up talking to so many Kenyan women and he was recording them, unaona. So akarudi kurelease hizi videos hivi kuonesha ya kwamba anajaribu kuportray ya kwamba Kenyan women are sort of cheap, ati they are easy to get or something, unaona. So hiyo ndio ilikuwa intention yake. Hapo tena nikasikia kwamba ako sijui ni kama kuna ukedi na ni kama ameinfect watu wengine. So that is like a brief of what I want has been going on, eh?
Ugonjwa ya serikali, yani kwa ufupi.
Yeah, ugonjwa ya serikali hiyo.
Yeah, ako na ugonjwa ya serikali.
Hiyo si ugonjwa ya serikali. Yeah. So guys, let me correct something.
Endelea.
Na pole nitaongea kwa lugha ya Kimombo kidogo, Paulina, because this is something I can address better in English. Those of you who keep on saying that women are cheap, I want you to tell me the person that created the price tag for women. Then you tell me the expensive women, the cheap women, and the average women. Tell me, how do you get to know that a woman is cheap? Ebu explain to me, because you've been using this word so much. Nimesikia Andrew Kibe alisema ati Kenyan women are the most available. No, Kenyan women are not just available. Kenyan women are confident. They know what they want. Ukienda kwa mwanamke ukamuuliza kama unaweza enda na yeye na akakubali, ni kwa sababu yeye pia anajua kitu anataka akakubali. Kwani what is wrong with that? If you go to a woman and you ask her if you can take her to your place or take her to a hotel na akakubali, si nyinyi watu wawili wazima? There is nothing wrong with that. Kwani kuna shida hapo? There is no sin in a two adults engaging in adult stuff. There is nothing wrong with that. I don't know why you are making it ati kuna cheap women, expensive. There is no cheap woman, there is no expensive woman. Mnasikia? Wacheni niwaambie, kuma ikujangi na price tag. Ni hivyo tu. Now, one thing I will tell you again is that when someone comes out to claim that the Kenyan women are cheap, what about the Russian guy? Because cheap goes for cheap. You can't say that the Kenyan women are cheap and the Russian guy is expensive. If the man was expensive, he would have gone to look for a member of parliament. Angeenda kutafuta kina Rispa Faith, akina nani, wale ma influencers wanaitwaje, ule mwenye anakuanga na matako kubwa, Vera Sidika, angeenda kuwatafuta. He would have gone to look for bankers and rich women. Why did he not do that? Because he's cheap also. Unasikia kina Amber Ray. Kwa hivyo hiyo story yenu ya kupiga kelele hapa ati Kenyan women are cheap, cheap mkwa. Kwa akili zenu, very useless people. Let me tell you, it is normal to meet a man today for 1 minute, talk to them that 1 minute, accept whatever you want to talk about and go and be with that man, even if it's for 10 minutes, 15 minutes, malizane mtoke. It is normal. And people need to normalize that. Unasikia?
People need to normalize that women have the power to do whatever they want to do with their bodies whenever, wherever, any day, anytime. Most of you want to judge women for choosing to use their bodies whatever they want to do. Hey, the only thing we should be discussing is if this man decided to violate the privacy of these women by recording them without them knowing. Hiyo tu. But mwanamke kwenda kukua na mwanaume, hiyo sio shida yetu, hiyo sio kitu ya kudiscuss. Ati mnajifanya hapa ati Russian guy. And I'm telling you the only reason why you people are discussing the Russian guy is because ni mweupe. Unasikia? Tumekuwa na malaya wengi hapa. Tumekuwa na malaya wengi hapa hivi hata Kenya. Kama hatuna malaya wanaume, we Sabina Joy iko kwa nini? Sabina Joy iko mpaka members of parliament wanafikanga Sabina Joy, wanachukuanga wamama wenye wanauza njugu wanaendanga nao. Kwani ni kesho? Hey, have you not seen ministers being caught with watu wa kuuza njugu na kuchemsha mahindi? Mnajifanya hapa kwa nini? Nani wanaume? Kama watu ati tunaongelelea ati watu ko cheap, mbona tuko na Koinange? Ukienda Koinange unapata kina nani? Wale wanawake wako Koinange wanatega, huwa wanatega nini? Makuku. Si ni wanaume wanakuja huko? Kwendeni huko, ati mnajifanya hapa ati Kenyan women are cheap. These are things that happen every day. Si kuna wanaume wenye wanalalanga na wanawake wa sita hapa kila wiki? Si kuna wanaume hapa kwa TikTok wananyonga na wanawake wa 10 hapa kila wiki kama Big Daddy? What is new in what the Russian guy did? Tell me, kuna nini mpya? Kuanika wanawake? Si Big Daddy anaanika vinembe za wanawake hapa. Mnajifanya nini?
Di, usisahau pia kuna wanaume huku Kenya wananajisi watoto na wanawaua, au si wa Russia.
Eh? Yes. Hata before tuende hapo, wacha tuongelelee hii ya watu wenye wako tu sawa tu, unasikia? Wacheni kujifanya hapa ati oh, Kenyan women are cheap. There is nothing about Kenyan women being cheap, my friend. You can never put a price tag on any woman's body. There is no price tag. Mwanamke akitaka kutomba ama kudinywa ataenda kudinywa na ni sawa. As long as ako na miaka ya kutosha kudinywa, ataenda kudinywa na kile na popote anapotaka. You don't need to judge women like that. So you keep on saying Kenyan women are cheap. Kwani wanajidinya? Ai, kwani these women wanajidinya? Si ni wanaume wanaendanga huko kuwatafuta? Kwani these women were not approaching this man? This man was approaching them. Kwani ni nini? And the only reason why you are giving this man power as Kenyan men is because of white worship. And wacheni niwaambie kitu ingine. The reason why Kenyan men are talking about it so much is because they are threatened. The white savior mentality. Kenyan men are threatened by white men. Yes, because wako na hiyo kitu ya white men. Ati white men wako na pesa. That's why they are scared. Wanaogopa. Wanaiongelelea ili kudhalilisha hao wanawake because they are threatened by the fact that there is a white man that managed to hey, na simuone aibu Kenyan men. Kamtu kametoka Russia ana convince wasichana wenu na nyinyi hamwezi, matakataka nyinyi. Wacha niwachekelee. Imagine a Russian coming all the way from Russia to convince Kenyan women na nyinyi ni matakataka, hata mwezi mkaconvince, hata kuconvince dede tu ndio mwezi. Ndio maana mnapiga kelele mnasema Kenyan women are cheap because you lack the tactics, you don't have nothing. Afadhali ule hata ako na ka apartment watu walikuwa wanaendea. A Kenyan man anataka kukufinya kwa bar. Hamkuona ule takataka wa juzi alikuwa anafungua suruali ya mwanamke kwa bar? Wajinga, wanaume wajinga, kazi yao ni kuabuse wanawake, hata mjui kutreat wanawake. Kwani ni nini? Ni kesho? Why do you want to, mnataka kuingiza wanawake kwa matatu, mnataka kufinyana na wanawake kwa mabaa, kwa dance hall. Saa ile muziki inaendelea, unataka usiende ubook room umalizane na yeye kwa nini? Kwa inaitwaje hapo kwa disco. Wajinga. Kwa kichaka mnafanya wanawake wanadungwa na miba kwa mitako. Ukienda huko Kakamega na Kitale, wanawake wamedungwa na miba kwa matako, wako na maalama, wakienda kuoga unashangaa nini mbaya. Ni ukulalishwa kwa miba. Wamedungwa na mitako kila siku because Kenyan men don't want to spend on their women. They don't want. They don't want to show respect to women. Kubook tu room tu hawataki. Kununua chakula na kukula hawataki. Kukupeleka kwa nyumba hataki. Juu ni malaya ako na bibi huko kwa nyumba. So now there's this one man that has decided to talk to Kenyan women, and Kenyan women have decided, okay, fine, let's go. Let me see what you have.
Wengine wameenda wakaenda mpaka wakapika Farmer's Choice sausages. Then you are stingy, you stingy man. You are here complaining about Kenyan women while you cannot even provide. Wengine wanalia ati oh, even married women. If you see a married woman doing what she's doing, it's because the men have failed. Kwani ni kesho? Yes, it is the failure of men that married women wanatoka kwenda kutafuta vitu yenye wanatafuta huko nje. If you are a married one man and you are doing everything right, why would your wife be out there? Kwani why would your wife be out there if you have everything na bibi yako ako sawa? Bibi yako hawezi patikana huko nje. Ni kwa sababu hujamtosheleza. Unasikia? Bibi kama atoshelezwi, hata mtu wa penga tutaenda naye. Kwani ni kesho? Kwani why do you think you are special? Ati because umeniweka kwa nyumba I'm married. Kama huwezi fanya vitu zenye nataka utafanya nini? Unasikia? So mwache kutusumbua hapa ati mnataka kutuwekea price tag. Ati Kenyan women are cheap. The only thing that Kenyan men know how to do is to criticize Kenyan women. Kenyan men have no respect for Kenyan women. They are the first people to criticize them. They are the first people to point fingers at Kenyan women. They don't support Kenyan women when they face abuse. And the statistics of Kenyan women dying in the hands of Kenyan men is way more. Globally, femicide in Kenya is a lot. Kenyan men only know how to harm women. That's what they know. And they don't want accountability. They don't want to hold other men responsible for harming Kenyan women. That's what they do. Wanaume wa Kenya wanadinya mpaka kuku. Mnasema nini? Mnadinya kuku na mbuzi. Kwani si mmetoka kwa news mkidinya kuku na mbuzi? Mlituona tukiongea? Did you see us talking? Vile mlitoka kwa news eti mnatomba mpaka kuku za broiler. Hatukuongea? We don't talk. We keep quiet because we understand nyinyi ni special. Unasikia? There's something wrong and we are not bothered because we hope one day you'll get help so that you can take care of yourself. Mnatomba kuku, mnatomba kila kitu. Kwani ni kesho? Ni mara ngapi hata wanaume huko Central wameanikwa hawawezi hata kutumika, hawawezi wakasimamisha? How many times? How many times tumekuwa na issue za wanaume kutoka Central hawezi kusimamisha? Mnasema nini hapa? Ati mnaanza kujudge Kenyan women. Ni mara ngapi? Si tumestruggle sana na nyinyi. Nyinyi ni mzigo tunabeba kwa sababu we have no otherwise. Mnasikia? Ninaomba wanaume kutoka kwa nchi zingine waanze kuingia Kenya ili wanawake wa Kenya wakuwe sawa. Unasikia? Very useless bunch of men constantly judging Kenyan women while they are poor performers. Poor performance in bed, poor performance financially, poor performance in supporting women, poor performance when it comes to childcare. Kenyan men are the biggest deadbeats in Africa. Deadbeats. Unafuata mwanaume achunge mtoto wake miaka 10 plus. Ukachoka. Unampeleka kotini, unampeleka kwa waganga, unampeleka kwa waombi, unapeleka kwa kanisa, unampeleka kwa wazazi wake, unapeleka kila mahali, baada ya chungi mtoto. Mko hapo mnatujudge, unajudge nani nyinyi? Very useless bunch of people. Wanaume wenye hata wajitambui, wajinga kabisa. Kazi yao eti wanasema 50-50. Wapi? Ati oh, you know, you are a gold digger. Gold iko wapi yenye watu watadig kutoka kwenu? Where is the gold you have? You have nothing. Hauna gold. Ukiona mwanamke unamwona anafaa kusugua vibuyu na kuosha jinsi yako. Unamkumbusha mpaka ati yo hii weekend si ubebe ile pani yako ya chapati poa inatoanga chapati mzuri. Useless Kenyan men that don't know how to take care of women. Ati mko hapa. Tell me how many times Kenyan men have stood up for Kenyan women. You don't have a right to judge us. Umesikia? We have fought wars you cannot fight. Kenyan women have advanced the liberation of Kenyan men. Unasikia? Because when we fight for our freedoms, we must always include you. You should be ashamed of yourselves. How many bills hata sahi kwa parliament zimepitishwa na wanaume? Wajinga nyinyi. You are judging us. Mnatufanyanga nini? Unasikia? We are in poverty today because we have a Kenyan leader as a man. Si tuko hapa Kasongo si ni mwanaume? Ametulead to debt. Si ni mwanaume? Ala, mnatuambia nini? Mabenten wote si ni wanaume hapa wanakula pesa za wanawake, mnatuambia nini? Ati Kenyan women are cheap. The cheapest commodity are Kenyan men. Useless. First of all, you are cheap because you have no respect for Kenyan women. You have no respect for the rights of Kenyan women. You have no respect for the fact that Women have body autonomy. They have a choice to have sex with whoever they want to and meet whoever they want to anytime. Useless pieces of shit. Kwendeni huko ati mnatujudge, ati mko pale hivyo mnaanza kutulabel ati tuko cheap. Wewe tuko cheap, kwa hivyo mama zenu walitoka wapi? Mlitoka wapi? Is your mother cheap? As a Kenyan man, when you say Kenyan women are cheap, is your mother cheap? How much is the cost of your mother? Utuambie bei ya mama yako kwanza. Ukisema Kenyan women, unatoka kwa hiyo basket, unafikiria mama yako ako out of that basket. Your mother is also there in that branch. Kenyan women are cheap. Yet Kenyan women fight every day to advance.
Dana.
Hii hebu kwanza kanyanga Andrew Kibe.
Ala?
US alikuwa amewekwa na mama
Hey, unaona? Ati uko hapa hivi. Yeah, ngoja nafika huko. Ati mko hapa mna judge. Mna judge Kenyan women wenye wamefanya kazi ku advance the liberties and the rights of everybody in Kenya. Ni nini unasema? Kenyan women are cheap na nyinyi ndio mnadhalilisha wanawake. Mwanamke akikufa, it's a Kenyan man ndiye anataka kumtombesha usiku in the name of wife inheritance. Kenyan women are cheap, lakini watoto wadogo Homa Bay County wanaolewa every hour under the age of 13 by Kenyan men. And you are saying that Kenyan women are cheap. You are saying that Kenyan women are cheap. Yet teenage pregnancies in Kenya have tripled because wanaume wanatomba watoto wadogo. You are talking about Kenyan women being cheap, useless. Who is more cheaper than a person that targets children? Nani ako more cheap than that? Who is more cheap than a person that even has no shame na anapatia mtoto mdogo wa miaka 11 mimba? Unatuambia nini about cheapness? Niambie pali mwanamke mwenye ameenda kubaka mtoto wa 11 years. Tell me a Kenyan woman mwenye ameenda kubaka 11-year-old child. Tell me. You're telling us we're cheap. Tuambie. We have protected you people and your nonsense for so long. Kenyan women are cheap, but the women that are being picked up in Roysambu kwa ma Airbnbs kama wameuliwa ni wanawake. Kenyan women are cheap, but every day, every 16 minutes, teenagers are infected with HIV. Kenyan women are cheap. Tuko cheap. Yet it is men that embody everything that objectifies us as women in Kenya. Kenyan women are cheap, yet the most bills that have been tabled in parliament have been tabled by women in Kenya. Kenyan women are cheap, and Kenyan women are the ones that have spearheaded child protection rights and sexual offences acts in Kenya. Kenyan women are cheap. It is Kenyan women that proposed bills that made us separate ourselves from having an ID with the name of a man in 1981. Kenyan women are cheap. It is the Kenyan women that advanced the rights of women when we first led and went into Beijing in 1992. Kenyan women are cheap. Kenyan women are cheap. Yet Kenyan women are some of the greatest founders and innovators in Kenya. Some of the greatest pilots that we have flying today are Kenyan women. Kenyan women are cheap. Go to Kemri and see the number of researchers there. 60% are Kenyan women. Kenyan women are cheap and they are driving, essentially driving the Kenyan economy. And you're saying Kenyan women are cheap. It is Kenyan women that are out in the streets sleeping with their children with vikombe wakibeg kwa sababu wanataka watoto wakuwe na chakula kesho, and they are cheap. How many men do you see wakibeg kwa the streets in Nairobi? How many compared to women? Kenyan women are cheap, but they sacrifice each and every day to ensure their children go to school. They are cheap, right? Yet they bring forth men that are useless like you into this world, only for you not to appreciate them when you sit on platforms on social media. Ulizaliwa na nani kama sio mwanamke? You're talking about Kenyan women being cheap. Mtu kama Andrew Kibe afai kuongelelea wanawake. Andrew Kibe is a shameless man that decided to become a gigolo in the US, akakula mwanamke mpaka mwanamke akamleta hapa akakuwa deported. Takataka ghasia. Eti anasema ati Kenyan women are cheap. Ghasia mwenye alikuja hapa Marekani akashindwa na maisha Marekani, akakuwa ako hapa Marekani, amekuja ugenini, bado anatombesha kama dede kila mahali, mjinga.
Akakosea mpaka mwanamke mwenye alikuwa amemkalisha kwa nyumba. Useless cheap man. Nani ni cheap kushinda mwanaume mwenye amewekwa kwa nyumba akikulishwa? And you are talking about Kenyan women being cheap. Tell us how expensive you are in Kibe. Tuambie. We Kibe, tuambie uko na bei gani wewe? How much do you cost? Because your stay in America was a woman ndiye alikuwa anakulisha. Wewe hata hakuna bei tunaweza weka. Mkate ikipigwa bei ya 20 bob, wewe tutashindwa tag ya kuweka kwa kichwa yako. There'll be no price tag on your head. You're useless. Ulikuwa unalishwa na mwanamke. Ukashindwa mpaka kutuliza mboro yako, ukakuwa unadinyana kila mahali. Ukakuwa deported uko Kenya. Mjinga. You're judging Kenyan women, putting labels. Don't you dare put labels on women that have literally led revolutions and change. Mau Mau would not have happened without women in Kenya. It is the Kenyan women that were going into the forest to feed the men that were fighting in Mau Mau. It is the Kenyan women that were doing a slow revolution back at home, taking care of the children when men went to war. It is the Kenyan women. It is the Kenyan women that sat down to draft laws to protect children in Kenya. When you talk about Njoki Ndung'u, Millie Mabona, Cecily Mbarire, it is the Kenyan women that ensured the safety of the future generations by writing down succession laws, matrimonial property acts to protect Kenyan women. When Kenyan men are busy talking about wife inheritance and Kenyan men are busy disinheriting girls, it is Kenyan women that sat down in parliament to legislate and pass laws and bills to protect the Kenyan women. Don't you dare insult Kenyan women. We have walked roads that none of you can. The work that Kenyan women have done in Kenya, none of you can even walk an inch. You can't. None of you Kenyan men can. Hamwezi. You can't. Given a chance, you can't. So don't you dare judge a woman that chooses to wake up in the morning to use her body the way that she does and want, because her body is hers. She has a choice to put her body and take her body wherever she wants. Don't you dare judge a woman who understands body autonomy. Don't you dare judge a woman who understands that they should not be objectified. Instead of having conversations about the loopholes in the law, about the privacy and confidentiality of these women, we are talking about how cheap or expensive they are. Do you think you can put a price tag on the body of a woman? A body that brings forth life, that ensures the continuity of a legacy? There is no price tag on any body. You can never put a price tag on any body, on any Kenyan woman's body. You can never. You can never say it's cheap or expensive because their bodies of Kenyan women are priceless. There is no price tag. There is none. Priceless. It doesn't matter how many millions you have. You can never equate the body of a woman to whatever price. Never. You are talking about Kenyan women being cheap while FGM started because of men. Because men were so afraid that women are supposed to be complete as women. So you decided that they need to have their clits cut off so that they should not be horny and wait for you. Kenyan women are cheap, yet they endure the pangs of FGM when their vaginas are sealed and then they have to be poked using horns to please older men. Kenyan women are cheap. You have no fucking idea what Kenyan women go through. Kenyan women are cheap, yet the infant mortality rate is skyrocketing. Kenyan women are cheap, yet Kenyan women are barely surviving when it comes to childbirth and childbearing. How many women are dying every day going to give birth? Maternal. And you're talking about Kenyan women being cheap. You have no idea what Kenyan women go through. Don't you ever fucking Put labels on Kenyan women. Don't. It is the responsibility of a government to protect its people. It is the responsibility of the Kenyan government to find out who this Russian guy is, find out where he is, how he came into the country, and we need to hold our government accountable. That is what we need to be talking about. The fact that he violated the privacy of these women. I cannot sit on a live to discuss why a woman went to have sex with a white man. I wouldn't do that. For heaven's sake, I don't give a fuck if women in Kenya take money from white men. They should, as much as they can. And when they can. There's nothing wrong with that. But the only reason why men have highlighted this issue is because of white savior mentality. Yet they do the same thing every freaking fucking day. Kenyan men look for Kenyan women in the streets every day. They have sex with them every day. They even pay them lesser every day. They violate them in the process every day. But nobody talks about it. You choose to talk about this because this was a white person. And that tells you how much you're still struggling with the effects of colonialism. Because it went into your head. It was drilled into your head that a white person is way better. A white person should be highlighted. A white person should be talked about. A white person is superior. It's self-love. That's why you put him on the top and made him a subject of discussion. Instead of focusing on what people should talk about in terms of violation of privacy, you're focusing on Russian Chetanyo Farita guy. Nasikia nimeudhika, hebu mchukue mic. Nitaongea mpaka kesho. Hasira zangu zimepanda.
D, just to remind you, it is Kenyan men who are undressing us on the streets. My dress, my choice ilikuja juu ya Russian men.
It's upsetting. Like, I don't understand why they think. Hata unajua kitu inaudhi ati this is a conversation, imagine. Ati we are having a conversation like this. It's sick. Kenyan men should not even talk because when we need their voices, they are never there. When Sharon Otieno was dead, died, when her stomach was split open and her unborn baby removed from her stomach and bottles of soda inserted in her vagina and her anus, where were Kenyan men? When Ivy was killed, where were Kenyan men? Where are your voices? Where are your voices? Where were your voices at that time? The most useless bunch of people. No wonder hata sahii tunaelekea elections na hata hawajachukua hata kura. Useless bagamenius. Tu mwingine achukue mic hapo. Paulina achukua mic. Ah, kia nimeudhika sasa hata sitaki kuongea. Mjinga hii.
Alafu kuna, imagine it's so sad pia unapata kuna wanawake wanajaji hawa wanawake. Imagine a whole woman unajaji hawa wanawake kusema ati oh, wako cheap, sijui mtu amesalimiwa ameenda. Mind you, you are doing the same shit behind people's back. Watu hawajui. Stop judging people if you are not in their shoes kindly. It doesn't sit right, especially for a woman to judge another woman. Ni vibaya sana.
It's conditioning that puts them in that place.
You're not any better or you're not any special just because you are sinning differently. Hey, mnajifanya
Aya, Mikembe amedrop.
ah, maybe ameanguka bahati mbaya. Some people hapo wanajifanya na mmeza na watu wote hawasaidii. Si afadhali mtu mwenye anajua anaenda apewe pesa kama ni shughuli ya pesa iishe. Hai, mwacheni kujifanya hapa hivi na mnahangaika tu huku hivi na maspam dona wenye hawana mbele wala nyuma. Yeah.
It's very upsetting. Very upsetting. Hebu niwekee kawimbo.
Mtu wanawake mjiheshimu, wanawake mjirespect. Hai, come on.
Hey, which respect? Which respect? Kuma na mbora kunanga heshima, my friend.
Nashangaa.
Ati DCI Mwas, huu ni nani? Unataka nini? Hebu akuje tusikie kitu anataka kusema. Niweke mziki kwanza, tukiendelea. Unataka tufanye nini as Kenyan women?
What shall we do? Senzenjani?
What shall we do?
Senzenjani?
What shall we do?
Oh, Teddy, what shall we do? Senzenjani?
What shall we do?
Yeah, Teddy.
What shall we do? What shall we do?
Yeah, Teddy, what shall we do? Senzenjani?
What shall we do? Aya, guys, thank you so much. Paulina, if you have something, oh, Shirley, thank you so much, Shirley. If you guys want to say something when you're maybe kwa guest, you guys say something and then mimi nita wind up. When you're kwa guest, if there's something to say, mnaweza mka unmute, say something. Mel ni aje? Paulina, DCI something. Huyu DCI ni nani? Poa sana Mel ni huyu DCI ni nani? Oh, ameshuka. Paulina ameingia kwa chini.
Apiwe ni kama alikuwa anataka kusema kitu urgently, kwani tena ameshuka?
Ah, ameanguka, amechoka, I guess. Yeah, change wanted dress so smart. Thank you. Ati achung malo. Ituoni achung malo. Idwa neno kaka chal. Aila.
Yani the more you are aging like fine wine.
Eh, thank you so much, County. I appreciate it. It's a short dress. Iva K, unataka kuniweka kwa nini? Inaitwaje majaribu? Niko sawa. Eh? Oh, thank you so much. Thank
Maliza in style kama kila siku.
Hmm?
Di, leo mbona hujamaliza in style? Leo hujamaliza in style vile wewe unatumalizia vizuri.
Aje.
Ile yetu ya
Bado
Nimesikia ni kama
kudance unamalizanga in style.
hajamaliza bado.
nasikia ni kama nimeudhika. Unajua mimi kuna issues zingine za uniingianga kwa akili.
Ni mimi niko na echo ama kuna mtu ako na echo?
No, you're good. Uko sawa. Uko sawa kabisa.
Nasikia ni kuna echo.
No, you're okay. Hi Judith. So good to see you. Uko sawa. Kwa nini unasikia uko na echo? You're good. Sioni kama uko na echo.
Sasa sina.
Yeah, you're good. Kuna unaweza ongea, uko sawa.
Ni mimi nawaambia ningekuwa ni vile huyo mrasha hakupita pahali nilikuwa, ningekuwa kwa hiyo list.
Mbona
Mi kwanza kaa picha zenye ninaona anakaa hivyo, nani apendi kuexplore? Mi ningekuwa ni vile hakupita place yenye nafanya kazi, ningekuwa kwa list.
Umesema ungekuwa among the number. Hey, Mikebe unanichekesha. Mm? Imagine ati ako pale hivyo eti anafikiria eti anashtua wanawake wa Kenya ati juu wamewarekodi eti wamekutana nao. Useless. Mm. Kabure kabisa. Mm? Makena, how are you?
I'm fine, dear. I was dying to say that Kenyan men wanaendelea kusema ati Kenyan women are cheap na ni Kenyan ladies who are dying in Gulf countries.
Tunamtafuta huyu Makena. Ni
Mm.
Huh? Ha, ni akina nani wanakufa hata huku Uarabuni?
Oma.
Are they not Kenyan women who are dying in these Gulf countries, guys? Are they Kenyan men for them to say that Kenyan women are cheap? Hmm? Ni wanaume wangapi wanakufa huku Uarabuni?
Mumewahi cases ngapi za wanaume wenye wamekufa huku Arabuni kama si wamama wenye wameachwa na those stupid men wamekuja huku kurisk their lives kutafutia hao watoto, and then they can dare say that Kenyan women are cheap? Those stupid idiot. Anyway, I was dying to say that that point haingekuwa hiyo, that was a very strong point. Alafu pia pesa zenye zinaingizwa Kenya through these women who are working here in Gulf countries are a lot of money and zina change hata economy ya Kenya. And you can just hear that people saying that Kenyan women are, anyway, I'm also angry. Nimekasirika, by the way. We are not all that.
Inaudhi, ni content ya kuudhi, ni content ya kuudhi. Good night, Judith. Thank you for coming.
Koma, jana huyu huyu Makena ndo alikuwa anasema Kenya ladies are cheap. Wewe Makena, unakumbuka jana tukiargue na wewe ukisema wa Kenya hao ndio wako cheap.
Nashindwa kwani story imechange. Mimi nimenyamaza hivi tu nashindwa kwani hata sasa acha tuseme Kenyan women ni vigeugeu.
Leo umechange. Makena koma.
Hiyo ndio uzuri wenu ati
Nimeanza kuatakiwa jameni. Sasa mimi ni mwanaume ama mimi ni mwanamke?
nyinyi na uzuri wenu team bipolar, mnanyoana tu.
Wewe si ndio ulikuwa una condemn hao wanawake?
Huyu anasema
Nyoeni, mnanyoa.
Wanawake wenyewe wako na njaa, wacha nikuambie na njaa yao.
Makena
Umepatikana Makena, uko pabaya sasa.
Nakwambia nimepatikana, but I'm so frustrated, Diana, by Kenyan men that are saying that women, Mikebe, hata kama mimi ni mama naweza sema women are cheap, but not men wanafaa kusema ati women are cheap.
Kwanza it's so sad coming from a woman. Hata afadhali mwanamke. No, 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 no.
Eh,
Makena. It is so sad mwanamke akisema hivyo.
You know, it's more painful when women judge fellow women.
It is so sad when a woman is saying that. So sad. Afadhali mwanaume juu ako bitter hapo kwa papana. It is a very bad mwanamke kwanza kusema hivyo.
Wa Makena uko sawa, so umechange mind yako. Umechange. Umechange mind yako Makena.
Nimechange mind.
Hiyo ndio uzuri wako, at least mtu mjinga tu ndiye anakataanga kuchange mind.
Pengine saizi ameona reality. Yeah.
Yeah, it's okay. It's okay.
Thank you Makena for changing the grid.
Otherwise guys, rada ni gani huko nje?
Manake tulivutana nikatoa jasho.
Mamlari sasa umepotea.
Hey.
Rada ni gani guys? Umepotea huko nje? Nisi, kuna nini huko nje Mel? Wewe ndio umetembea huko. Hi, thank you Novaline. Good to see you.
Hii kuna watu wengi sana wako kwa guest request, pengine wako wanataka kutuambia their experience with Russian.
Change the grid guys. We're good. You can change the grid. Wenye wanajua kuchange grid wa change. Mimi hii grid naona inachukua watu fewer, like change the grid, yeah. Ni hivyo. Wenye wanataka kupanda wapande.
Diana, mi live yako ndo ya kwanza tokea asubuhi. Nilikuwa job, sikuwa. Nimeingia nikakupata we live.
Oh, that's okay.
Yeah.
That's okay.
Sijui siku hizi nasemaje.
Mimi live yangu hata si ninamalizia sasa. I'm almost done. Nimemalizia. Ndio tuone nani ako kwa guest. Na mwacheni niwachekeshe. Unajua nikifungua live sikutaka kuongelea hizi vitu. Nilikuwa na topic different. Sijaiguza hata. That will have to wait for another day. So guys, si mimi ni yeah, that's better. Nani ako na any maneno, any question, maneno yoyote niambie. Mimi nataka kufunga. Acha nisikie. Huyu ni nani anatuma request hapa? Guys, those of you that are sending request, hata sioni kama ninawajua. Jasho, nakuona hapo. Mko na maneno Achola. Let me see. Kama uko na maneno, acha nituma request nikuone. Okay, acha ni nimeku accept.
Di niko na maneno an kik ilwera, wawe awach ma ichunya initoke. Niko na maneno. Di, kusema ukweli you are supporting these ladies wenye wewe unasema hawana makosa but 100% wako na makosa. Di, hata kwenye umesimama hapo, ni nani atakuja tu na kuulize how old are you? Can Go with me, ise ushaamuka unaenda. Seriously?
Mimi wacha nikwambie Achola. Achola, mimi nilikutana na bwana yangu nje ya bar. Akanisalimia, "Hi, how are you?" Nikamwambia, "I'm good." Akaniambia, "I'm looking for a place to eat." Nikamwambia, "Let me show you." Na tukaenda. Na I was married for 19 years.
Thank you, D. Umeona hiyo yako imechukua muda ngapi? Imechukua kama 30 minutes. Those women
What do you mean 30 minutes? 30 minutes gani?
30 minutes sababu
Si hata hakujua jina yangu na tukaenda.
ni sawa, but ulimpeleka mahali akakula. Hiyo wakati alikuwa anakula, si kuna story mlikuwa mnaongea?
Si hata hao walienda kukula, si nimeona wakikaranga mpaka sausage.
No. D, Kenya nilitoka Kenya wanawake wakiuliwa.
Videos are edited, Achola. They are edited, honestly.
No, just wait. Okay, sijakataa, but let me tell you one thing. Kwa wale wacha tukue mfano kwa hao wasichana wenye wanatoka nyuma. Hapo Kenya niliacha Kenya ikiwa vibaya sana, walikuwa naua watu Kenya, especially wanawake. Hii tu unakutana na mtu unaenda na yeye. Tafadhali kubalini au wanawake walifanya makosa. Hakuna venye mtu anaweza kukutoa kwa kazi.
Makosa gani?
Sasa wewe unatolewa twende na unaenda.
Makosa gani?
Twende na unaenda unafuata mtu kwa nyumba.
Makosa gani? Dave Achola, you will still be killed even by a man that has lived with you for 10 years.
Hey, Dino,
Wanawake wanauliwa hata na wanaume wameishi nao for 10 years. Even husbands wanaua wanawake. So story yako na time is irrelevant. Wanawake wanauliwa na watu wenye hata hawajaongelesha.
Diana.
Wacha nikuambie, women wanauliwa hata na watu wenye hawajawaongelesha. People who they don't even know and they get killed. So your nini, it makes sense. Your analogy.
But Diana, do you know the only problem saizi kwetu wenye iko yenye tutakubaliana bado D ni ile tu ile nini ya kutafuta wazungu iko ina high, yani mpaka unapata yani mtu akiona tu mtu mweupe ni sawa, area aende. Na hiyo kitu itaharibia watu wengi, si kama ile wakati wetu kitambo tulikuwa hot cake. Nowadays ni wasichana wakiona mwili nyeupe ni mbio, wanafuatilia mbio, of which wana lose tu value yao.
Achola, Achola, hata we ungekuwa Kenya saa hii na uone mtu mweupe na uko na shida na akusalimie, utamjibu.
Mimi nimesema ningekuwa kwa hiyo list.
Yes, watu waache kujifanya.
Yeah.
Achola, let me tell you, hata mi nikiwa hapa Amerika nikipatana na mtu mweupe mwenye ananisalimia, nitamsalimia. Huko mbele ndio tutasort tuone kama kuna.
Kwanza wenye wameona huyo Russian guy alikuwa mrefu hivi.
That's why Diana, kuna mahali unielewi bado.
Hey.
That's why unaona nowadays si kama kitambo. I said, wacha nirudie tena. Kitambo unaona hii ngozi yetu nyeusi tulikuwa hot cake kwa watu wenyeupe, hawangetuchezea hata kidogo.
We are still hot cake. We are still hot cake.
But no.
We umeisha. We sio
Achola.
Nowadays hata
hot cake.
Hey.
ukiangalia woi, hata wazungu saizi ukiwaona wanasemanga Kenya ladies wanakaa kama kifagio.
Hao ni wenye wana pesa.
Wewe Achola,
Unawaona kweli?
Hao ni wenye wana
wewe
Achola alishafika.
pesa.
Wana
Achola
Achola,
Diana D D no D
alishafika sasa naona wengine. Achola wewe.
Ne.
Chini wewe.
D, mimi bado mtakubali tu. D, ni wangapi umekutana nao
wacha kutulazimisha, wacha kutulazimisha.
Mzungu anajua Kenyan women hana pesa. Wazungu wenye wako na pesa wajui Kenyan women.
Kama wazungu hawangetaka Kenyan women, hatungekuwa na wazungu wakitravel Kenya kila siku.
Eh.
Sasa hivi wamejaza Masai Mara.
Lakini saizi wanajaza huko sababu ni mahali wanaenda tu wanaingiza hizo mboro zao free.
Wacha nikuambie, sisi hatuko worse kuliko
Eh, koma Achola.
Free, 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 free for that.
Thailand, hatuko worse kuliko Philippine women, hatuko worse kuliko, na bado wanaenda huko every day.
Wacha ni Achola, Achola, nini mbaya na kuna shida
Wanadinywa free, wanadinywa free.
Na kudinywa kwani ni vibaya?
gani na kudinywa? Kwani kudinywa ni shida? Wewe unadinywa?
Si ndio? Mi nasikia painful sababu watu wanatoka huko wanakuja kudinya wasichana,
Wewe si unadinywa? Achola, si wewe unadinywa?
lakini mi nadinywa na watu wenye nilikuwa, kuna value yangu, kuna value yangu, sio vyovyo.
Kudinywi? Which value? My friend, kuma ni kuma, my friend. There's no value. You think your kuma is valuable?
But I have my value tangu nifike hapa di, unajua mimi di, mi sijachukuliwa bure, sijafungwa
Which value? Which value do you have? Hebu tupeleke kwa hiyo stock market ya value ya kuma, utupeleke tuone value yako.
di, sijafungwa di, sijafungwa kama cabbage kwa shamba, sijafungwa.
We, wacha nikwambie.
Nifike hapa ilimgharimu, ilimgharimu di.
Let me tell you. Let me tell you something. Let me tell you something. Achola, if you don't open your head, you will be in trouble because wewe pia umeingiza kichwa chako ukifikiria you have a savior. You don't.
My friend. Hata wewe pia una judge these same women for something you're doing in private. You are also worshiping a white person and you think he's better than the other people.
Uh-uh.
Yes.
I'm married, mama.
Ndio unasema unafikiria hapa.
I'm a happily married.
No, whether you are happily married or not, the fact is bado uko na white person.
I'm a happily married.
Unasikia? So don't think that you are in a better place.
Diana,
You are not better than other women.
the more, no, the more mnasapota wanawake, the more mnasapota wanawake, the more watazidi kutombwa bure huko wakiwachiwa maukimwi.
Those women are also trying. Those women are also trying. Listen, before ufike pali ulifika Achola, you
No, Diana, Diana, hapana.
are not better than them. You are not better than them.
Hapana, hawa wanawake watazidi kutombwa na wawachwe na ukimwi bila hata chochote.
Hata wewe pia unazidi kutombwa hapo kwa nyumba. You think you're better? You think being married makes you better?
Mi na enjoy, mimi na enjoy. Do you know those ladies wako
Nani amekuambia watu hawaenjoy huku nje? Watu wenye wanatombwa huku, let me tell you Achola, the women out here are even enjoying more sex than you because wanatombwa, wanaachana na huyo, wanatafuta mwingine anatombwa.
oh, wana Diana, wacha haya. Sawa. Sawa, wacha nikuulize
So they are enjoying better than you.
Kwanza hii msemo anatuambia happily married, msemo huu si mgeni huku mtaani.
D, wacha nikuulize swali moja.
Wewe unatombwa kwa jela. You have to be in marriage ndio utombwe.
D, wacha nikuulize swali moja.
Oh, wanatombwa huku nje my friend. Wewe lazima ukuwe kwa marriage ndio utombwe.
D, D,
Kama bila marriage huwezi tombwa wewe.
sawa, sikiza nikwambie D.
Yes, bila marriage huwezi tombwa.
Ungekuwa one of those ladies, ungekuwa one of those ladies ungekuwa
Hao wengine wako free.
Mwambie hapa nje
unasikiaje?
Wanatombwa anytime that they want, which means wewe ndio uko kwa jela.
kuna different taste. Mwambie hapa nje kuna different taste. Kuna a lot of taste hapa nje.
Yeah, wewe ndio uko kwa jela. Wewe uko kwa jela my dear. You need to free your vagina. Get it out of that marriage my dear.
Ah, ah, hapana, mimi na enjoy.
Free your vagina, free it.
Sasa mimi na enjoy ile yenye imagine unatombwa na mrashia, unatombwa na mrashwa, alafu unatolewa huko ati hata liba ulipiwi, yani unaenda na stress, umepeana, umeibiwa kuma, umetokako bila, alafu kesho unaanikwa.
Because let me tell you, Achola, sasa wacha nikufundishe, wacha nikwambie. Hata wewe Achola, if you are, let me tell you, Achola, if you are happy, you would not be complaining about other women being fucked by other men.
Ah, no.
You are not happy. That is why you are worried about another woman receiving sex from a Russian guy. It is because you are unhappy.
No, waliibiwa kuma, waliibiwa kuma, waliibiwa kuma.
Yes. Why are you worried about another woman having sex with another man? How does it bother you? You are not happy.
Mtu aliibiwa hapo kuma.
Achola, get out of your marriage. Achola, get out of your marriage. You are suffering. You are struggling. That is why unakuwa uncomfortable ukiona mwanamke mwingine anaenda kudinywa haraka haraka, inakaa wewe unaomba kudinywa kwa marriage.
Nani, ulipatana na bwana yako kwa university
You beg to be dinywa. Hey, Achola, toka, toka kwa hiyo marriage, you are suffering.
Achola unateseka.
ama mlipatana kwa kampuni?
Oh, unateseka. Achola, you are
Unateseka kwa ndoa.
Si ni kutafuta tu, ulikuwa unatafuta ukapata bwana.
suffering. Achola, get free.
Diana,
Achola, be free, my dear. Achola, you are suffering.
nijikute ati sasa I'm not suffering, I'm not suffering.
It's a bit to free you. You are suffering, Achola. You know why?
Diana, watu waliibiwa kuma, hao wanawake waliibiwa kuma.
You are uncomfortable with a woman using their body. Ama, apart from suffering, I know something else you have, Achola.
Unaona mpaka ule alikuwa anawekwa dance.
Achola is a lesbian, guys. Anasikia uchungu kuona wanawake wengine wanadinywa na mwanaume juu yeye anapenda wanawake. That's a thing. Because why would you feel pain about another woman having sex with another man at a Russian guy? Hapana, Achola, get out of the closet.
Diana, hata siwezi kubali, hata siwezi kubali ulale kwa kitandangu ukikuja kwangu, siwezi.
That's what I can tell you. You are suffering. Achola is suffering, guys. Achola is suffering. Achola, be free.
Na venye nimepata bwanangu ako na chuma ya doshi. Wewe bwana, acha kusema hivyo.
Hakuna, let me tell you.